Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
مولاكم الكريم في محكم كتابه العزيز الحكيم. أقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر satajiduni minas sabirin. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote hatuna budi isipokuwa kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa kutuneemesha kwa neema zake mbalimbali kila leo. Ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizo, ikiwemo neema hii ya kutuamsha salama na kutufikisha, lakini kutuwafikisha kuhudhuria ibada hii tukufu, ibada inayokuja maalumu katika siku yetu kama leo, siku ambayo ina historia kubwa sana tangu umeumbwa ulimwengu huu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake hizo, kwa kutuchunga chunga sisi na kutuelekeza, hatimaye tumekusanyika katika pahala kama hapa. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia nichukue nafasi hii adhimu kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mno, mtume wake wa mwisho, bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume na bwana ambaye ndiye aliyotuelekeza na kutufundisha haya katika njia ambayo yeye mwenyewe anahakikisha kwamba ametufundisha vyema, na hilo linathibiti pale aliposema punde tu kabla ya kumfikia mauti yake, aliposema taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, na kwenda zangu lakini sina shaka, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mafundisho niliyowapatia, kwa maelekezo niliyowaelekeza, kwa miongozo niliyowaongezeni, na hakika na kuacheni ala almahajjati albayda, katika njia nyeupe ambayo lailuha kanahariha, isiyokuwa na shaka na tofauti, si usiku wake wala mchana wake. La yazighu anha illa halik, hakuna atakayeangamia na kupata hasara isipokuwa yule ambaye kwamba anakengeuka na anakwenda kinyume na njia kama hiyo. Sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahm. Ndugu zangu Waislamu, baada ya mawili hayo ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kadhalika kumswalia kipenzi chake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sina budi sasa kuwahusieni kwa wasia bora, wasia wenye thamani ukilinganisha na zile nyasia tunazohusiana kila leo, wasia usiopitwa na wakati, kama alivyosema yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao tuliwapa kitabu na maelekezo na mafundisho kabla yenu, wasia mmoja tu, na pia tunakuhusieni nyinyi, anittaqullah, mumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanyeni kila kinachowezekana kwa kutumia kila aina ya neema na rasilimali alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuzifanyeni kuwa ni njia, ni daraja, ni nyenzo, lakini ni msaada mkubwa kwetu wa kutufikisha katika takwa ya kweli. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu, na mwenyewe amesema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yoyote mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapana shaka tutamfanyia mambo yake yote yawe mepesi. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuwepesishiwa mambo yetu. Ndugu zanguni, tupo katika siku tukufu, siku ya Eidul Udhiya, kama inavyojulikana, siku ya sherehe na Idi ya kuchinja. Huu ndio uhakika, siku yenye historia, na ukitaka kuieleza siku kama hii ili watu wapate kuijua, kuithamini na kuiweka sehemu inayostahiki, ni kuwakumbusha kisa kichache kilichoitokea familia bora kabisa katika familia zilizopata kupita ulimwenguni hapa, nayo sio familia nyingine bali ni familia ya mtume wetu, baba yetu, kiongozi wetu wa mwanzo, Abul Milla Sayyiduna Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam.
Baada ya kuwa amekaa muda mrefu Nabiyullah Ibrahimu alayhi salam, kama mwanadamu, kama mwanamme, kama kiongozi, akihitaji mrithi na wa karibu zaidi ni mtoto. Alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda mrefu mpaka alipofikia umri wa miaka 86, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo akamjibia dua yake ya kumpatia mtoto wa mwanzo, naye ni Ismail, katika maneno mengi ya wanachuoni kwamba alimpata mtoto yule akiwa kisha kuwa mkuukuu, kisha kuwa mtu mzima, kisha kuwa mkongwe, akiwa na umri wa miaka 80, wengine wanasema 86, ndipo akapata kitoto chake cha kwanza. Na muda mfupi kama kawaida alifurahi, akamlea mtoto yule kwa tabu na dhiki, na akampa miongozo yote iliyostahiki, na mpaka sasa imefikia pahala anamtegemea ili amkabidhi, aache legacy yake. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea kile mwenyewe ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitaja, inna hadha la balaun adhim, hakika huu ni mtihani mkubwa sana. Ukitaka habari hizi rudi katika Suratu Safat aya namba 101 mpaka 111 utapata habari yote. Lakini muktasaran, Ibrahim alayhi salatu wassalam, baada ya mtoto yule kuwa kishafikia umri wa kuweza kufanya kila kitu cha baba yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha na kumpa maelekezo amchinje mtoto kama yule. Inna hadha la balaun adhim. Huyu ni Nabiullah ambaye sisi kwetu ni Abul Milla, ndiyo kiongozi anayetakiwa kufuatwa na kuelekea na kuigwa kila kitu. Akamwambia mtoto wake, ya bunayya inni ara fil manami anni adhba'uk fanzur madha tara, mwanangu, safari yetu ni nzuri, lakini hapa ina mtihani kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya mara moja, inni ara fil manami, zaidi ya mara moja namuona akiniamrisha kupitia usingizi wangu ni kuchinje, fandhur madha tara, unasemaje? Litizame jambo hili. Lakini kwa vile mtoto alifundishwa maelekezo na alijua nafasi ya baba yake kwake yeye, lakini nafasi ya baba yake kwa Allah, nafasi ya baba yake kwa jamii, akajua hii si porojo, bali ni amri ya kweli. Na kwa vile alifundishwa mafundisho sahihi ya kutii yale yote yanayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar, baba yangu usiwe na shaka, fanya unaloamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuhusiana na mimi umenijenga vyema, satajiduni minas sabirin, utanikuta ni katika watu wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi hili. Wakati linatekelezeka jambo hilo, ndipo inathibiti haya ambayo kwamba tunayafanya leo. Wakatoka wakaelekezwa mpaka sehemu ya kwenda kukamilisha zoezi, lakini hakuchinjika Ismail, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyosema katika aya nilizotanguliza kusema, wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Ismaili kwa kumleta kondoo mtukufu, dhibhin adhim, kondoo mtukufu kutoka alipotoka, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa amechinjwa kondoo yule badala ya kuchinjwa Ismaili. Ni ufupi wa siku yetu hii ya leo, siku ambayo ina mafundisho makubwa, na lazima siku kama hiyo watu wafurahi, lazima siku kama hiyo watu warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini lazima siku kama hiyo watu wajue uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikabaki sunna ile mpaka leo, miaka kwa miaka, karne kwa karne, na sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatusunia, na leo ni miongoni mwa siku kama hizo. Bushra lakum ya ma'shara almu'minin, furaha kwenu enyi Waislamu, ipokeeni siku hii kwa mikono miwili, lakini ipokeeni siku hii kwa nyoyo zilizo kukunjuka. Ipokeeni siku hii katika kuyafanya yale yote ambayo kwamba yanatakikana yafanywe katika siku kama hii, kuendelea kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuendelea kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuendelea kuleta upendo kati yenu, mshikamano, lakini kuendelea kuyafanya kila kile kitu ambacho kwamba tunahakikisha kinamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kinaleta kheri nyingi kwenu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qul Allah akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, ma kana limuminin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunakamilisha maudhui yetu haya ya hutuba mbili katika siku tukufu kama hii ya leo kwa kuanza na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ishara yake yanatokana na kufungamana na yale tuliyosema katika hutuba iliyotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, haiwi na haiwezekani kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anapohukumu na kuamrisha jambo kisha wao wakawa na uchaguzi wafanye au wasifanye. Haiwezekani Mwenyezi Mungu anaposema fanya, wewe ukajiuliza nifanye au la. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema usifanye kitu kadha, na wewe ukataka kukifanya. Hayo tumeyaona katika picha na kisa kifupi tulichokitanguliza katika hotuba yetu ya kwanza ya siku yetu tukufu ya leo. Mengi tunayapata katika kisa kama kile, lakini kikubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kutuonyesha namna gani mwanadamu awe mwepesi katika kutii shuruti na kujitolea kwa yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha. Na kwa vyovyote yale yanayoamrishwa mtu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hayana njia yoyote isipokuwa kutoka kutizama nafasi ya imani, lakini kumpeleka katika sehemu kubwa kama alivyosema, inna kadhalika najzil muhsinin. Aya ile inamalizika hivyo, hakika kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kinachompelekea mtu kulipwa malipo bora, lakini kinachomhakikisha kuwa katika kundi la watu wema. Mwenyezi Mungu nasijalie kuwa katika kundi hilo. Ndugu zanguni, tumalizie maudhui haya. Leo ni siku tukufu, ni siku ya Idi, lakini Idi kwa maana ya Idi kama wanavyosema wanachuoni, laisa al-idu liman labisa al-jadid, innama al-idu liman taqwahu yazid. Idi haishii kwa kula vizuri, Idi haishii kwa kuvaa vizuri, Idi haishii kwa mialiko na kualikana na kutembea sehemu tunazoziona. Innama al-idu liman taqwahu lillahi yazid, bali Idi ni kwa yule mtu ambaye kwamba siku kama ya leo anajipima juu ya uzidi au upungufu wa takwa yake. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kuzidi imani zetu na takwa zake kwetu. Nimalizie tuwakumbushe, leo ni siku adhimu kama tulivyosema, na tuna sunna kubwa hiyo ya kuchinja tuliowekewa na mzee wetu Ibrahim alayhi salam. Kila yule ambaye kwamba amejaliwa kuruzukiwa cha kukichinja leo, basi akitoka hapa akalifanya jambo hilo mapema, ili naye aingie katika inna kadhalika najzil muslimin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al janna warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrul akbar wal 'afwa minkum.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.